Hapana Hussein. Unakubali vipi ushauri wa kipuuzi namna hiyo? Mimi siwezi kukuunga mkono kabisa.
Ni kweli hilo unalolisema. Linawezekana hili likawa ni jambo la kipuuzi. Lakini kwa namna moja au nyingine haliwezi kuwa la kipuuzi. Lina mantiki ndani yake. Ukiliangalia jambo lenyewe jinsi lilivyo. Na kwa namna moja au nyingine naweza kukubaliana na ushauri wako. Ila ni kweli hivyo unavyosema, lakini ili niloshauriwa naliona ndio lenye manufaa na ndio lenye umuhimu zaidi kuliko hivyo unavyofikiria wewe.
Jambo moja la kushauri Hussein. Tafuta mfumo uliokuwa sahihi, sio hicho ambacho wewe unachoniambia. Salamu alaikum. Nakusikiliza ndugu yangu, nakusikiliza. Mbona unashindwa kunielewa lakini Hussein? Unajua wazi kabisa kama mke wako ni mjamzito. Na hichi kitu ambacho atakukifanya kitamletea madhara sana kwake. Na usipoangalia utasababisha mimba yake kutoka. Mimi siwezi kushirikiana na wewe kwenye ujinga kama huo. Huo ni upuuzi unaniletea huo.
Kulikoni tena mume wangu? Huyo si Hussein unaongea naye?
Naam, Hussein. Lakini nashindwa kumuelewa. Anajua wazi kabisa kwamba mke wake ni mjamzito. Na ujauzito huo amehangaikia sana. Lakini nashangaa analeta mambo ya kitoto kabisa.
Sasa mbona siwaelewelewi? Hebu nielezee vizuri nipate kujua.
Samahani sana mke wangu. Nimeghadhibika sana kwa mambo aliyoniambia Hussein. Lakini usijali. Nikimaliza kula nitakwambia kila kitu.
Mume wangu, mbona nakuona siku mbili tatu hizi huna furaha kabisa?
Ni kweli mke wangu, siku mbili tatu hizi sina furaha. Kuna jambo kidogo linanisumbua katika kichwa changu, Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitalimaliza tu, na pindi nitakapolimaliza nitakuwa sawa tu.
Ina maana mimi sipaswi kujua ile tatizo?
Unapaswa kulijua, tena unapaswa kulijua sana. Ila tatizo mke wangu, ile jambo lenyewe linahusiana na wewe mwenyewe.
Kama ni kuhusu zawadi, wewe ni wajibu wako kunipatia na wala siwezi kubadilisha zaidi ya zawadi niliyoitaka. Lakini kama kuna jambo jingine zaidi ya hilo, naweza kusaidia hata kimawazo. Mimi sipendi ukiwa hivi bwana.
Vipi shemeji yangu, mbona siwaelewi na ndugu yako? Maana kila mkiongea na simu mnakoruzana, lakini ninavyoona hapa ni tofauti.
Shemeji, kulikuwa na jambo ambalo linatutatiza, ila kwa sasa tushalimaliza na kila kitu kiko sawa.
Na vipi kuhusu dada yangu, ushampatia zawadi yake?
Bado sijampatia, nimechelewa kumpatia kutokana na hiyo zawadi yenyewe.
Ina maana siku zote bado hujampatia zawadi yake?
Ndiyo, kutokana na zawadi ambayo alikuwa ameichagua yeye mwenyewe imetutatiza muda mrefu sana, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo tutamtimizia, maana tukitoka hapa tunaelekea
Mashallah, mume wangu umependeza.
Alhamdulillah, mke wangu. Wewe ni mwanamke mzuri sana na nimejua kuchagua. Baadaye tutaonana. Sawa?
Aya, inshallah.
shemeji. Aya, inshallah sisi tunatoka. Nashukuru kwa juisi, Mwenyezi Mungu awalipe kwa hilo.
Aya, inshallah, na karibu tena.
Asante.
Wewe ni mwanamume usemi na muumba ili kolomelo. Ili kolomelo maana yake kuhifadhi mambo.
Unashindwa kuhifadhi mambo bwana wewe. Nashindwa kukuelewa. Tatizo nini?
Wewe sikiliza usemi. Utakumwambia nini mke wangu pale? Na je, angemwambia mkeo ingekuwaje?
Ni kweli ndugu yangu Hassan, kwa hilo mimi nakiri kosa. Kama mwanadamu nimeteleza. Lakini tuachane na habari hizo. Naomba tuendelee na safari yetu.
Kama hili dogo tu limekushinda. Je, ya mangine? Na ili kubwa unaenda kulifanya inakuwaje? Sio kulimwaga huko wewe. Siwezi kuendelea kabisa na swala hili. Niache.
Hebu tulia bwana, sisi wanaume bwana. Mbona unakuwa hivyo? Nisikilize ndugu yangu. Mimi sio malaika wala sio mitume. Ndiyo maana nikakwambia nimekosea kama mwanadamu wa kawaida. Lakini ndugu yangu bado unakuwa na ghadhabu. Nakuomba, hebu fikiria, bila wewe nani ambaye anaweza kunisaidia kwenye hili? Nimeshakiri kosa, unachopaswa ni kunisamehe ili tulitende hili. Naomba sasa hivi ondoa hasira, ondoa ghadhabu zako zote.
Uwe na kifua siku nyingine.
Nimekuelewa mdogo wangu.
Unajua hiki unachotaka kukifanya ni kinyume na taratibu ya maadili ya kazi yangu.
Ni kweli daktari, tunaelewa wazi kwamba hichi tunachofanya ni kinyume kabisa na maadili ya kazi yangu, lakini dokta, hatuna jinsi. Kwa hisani yako tunakuomba sana tena sana dokta, tuko chini ya miguu yako kwenye hili, tunaomba tusaidie. Taratibu, sheria, kanuni na vitu vyote dokta, tunaomba viweke pembeni. Sasa hivi tunachohitaji ni msaada wako na huruma yako tu, si chingine dokta.
Unajua hicho unachotaka wewe ni kigumu sana. Naomba nikuulize swali moja. Ushauri ukakupa nani?
Jomba, jitahidi tu ule, maana naona hii hali kidogo kama ina mashaka kwako. Nitaka kushangaa watu wa mjini kunywa vikombe vya plastiki. Najua huna ubinacho, ila jitahidi tu mjomba. Na usingekunywa chai tusingezungumza. Ningekwambia nenda. Maana nyinyi watu wengine huwa hamkawii. Kukatazana chai kwa vikombe vya plastiki eti mara ovi na kansa, mara unapata sijui uvimbe wa tumbo. Ila kukatazana zinaa, mmesahau kuwa kuna magonjwa ya zinaa na kuna maradhi ya aina mbalimbali. Pia hata Mungu amekataza kwamba tusikaribie zinaa, tusizini, hamkatazani.
Sio sababu hiyo mjomba. Wewe unajua wazi rangi mimi nakuichukia. Alafu umenifanyia makusudi kunigea chai gumu.
Mjomba, kunywa uizoe hiyo rangi. Unadhani unafahamu humu ndani kwangu rangi yangu ni hii. Mimi sina kikombe chekundu mjomba. Mimi ni upande huu. Ehe, mjomba, hebu nipe hali ya mkeo, anaendeleaje? Maana mjomba, sikuzoea kukuona ukiwa unakuja peke yako, huwa mnaongozana wenyewe, mnasema mtu kwa pani.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, mke wangu wa jambo.
Mashallah.
Na kwa uwezo wake Allah anaendelea vizuri. Mwenyezi Mungu ameturuzuku. Mke wangu sasa hivi ni mjamzito.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo unanithibitishia kuwa muda si mrefu na mimi nitaitwa babu. Tena namuomba sana Mungu huyo mjukuu wangu awe wa kike. Na akizaliwa tu kuwa wa kike, uniletee huku huku ili nimkuze mimi mwenyewe. Mara masiara babu na mjukuu tena, mara kamshikaziwa, mara hivi. Aje huku huku.
Na akiwa wa kiume
mlete, tutafanya hivi. Tunaamua kunikomoa, mlete tu. Nije nimkabidhi kuwa mlisi wa hili eneo.
Tuachane na mambo yote ya mjomba. Mjomba, nimekuja. Mimi nina tatizo. Na tatizo lenyewe linahusiana na huu ujauzito wa mke wangu. Mke wangu anahitaji zawadi.
Anko, mimi nilidhani unaniambia tatizo kubwa ulivyosema na tatizo. Sasa zawadi, zawadi tatizo mjomba. Acha kuniangusha Hussein bwana. Ina maana wewe pesa unazomiliki unashindwa kununua zawadi? Tena zawadi za wajawazito haziwagi kubwa. Si kijibuyu kidogo, kijikalanga kidogo. Ni vizawadi tu vidogo vidogo. Mjomba, wewe wakukosa. Au nikupeleke tukachimbe kwenye kichuguu kule upate udongo japo fuko zima mpelekee.
Mjomba, sio hiyo zawadi unaifikiria wewe. Wala sio hiyo namna unaifikiria wewe. Zawadi anayotaka ni ya kustaajabisha sana. Mke wangu anahitaji zawadi ambayo itamuhuzunisha na kumliza muda huo huo. Vile vile kama haitoshi, muda huo huo itakayemfurahisha na kumchekesha muda huo huo. Haya, katika hii dunia mjomba, ushawahi kuisikia hiyo zawadi?
Nisikilize mjomba. Hiyo ni zawadi ndogo sana. Hiyo ni zawadi ndogo kabisa. Fanya hivi. Ili kumuhuzunisha na kumliza. Mjomba, jifanye umekufa. Usistuke.
Nimekufa mimi?
Ukijifanya umekufa atahuzunika kisha atakuwa amelia sana. Maana kufiwa mjomba si jambo dogo, tena mume wa ndoa. Mjomba, acha. Muda huo huo mjomba. Sasa amka na kumwambia kuwa mimi sijafa, nilikuwa na kuigizia kufa. Tayari mjomba atafurahi kisha atacheka sana. Utakuwa umeshampa zawadi aliyotaka. Ndogo, ndogo mjomba.
Shemeji.
Shemeji, mimi nishafika, nipo nje.
Nisubiri hapo hapo nje shemeji. Subiri hapo hapo nje shemeji.
Sawa.
Hossein, mambo yameharibika haya. Mambo yameharibika ndugu yangu.
Sikilize Hassan. Hebu ondoa mashaka. Ondoa hofu. Mradi shemeji yako anakuja, hakuna kitakachoharibika. Vile vile tulivyoyapanga ndo vile vile atakavyokwenda. Usiwe na mashaka. Hii ni sawa na maji ukiambulia nguo lazima uyaoge.
Unajua sasa nataka kunitia katika matatizoni.
Hapana dokta. Nisikilize mimi. Kila kitu kitakwenda vizuri kama tulivyokipanga. Hakuna mashaka yoyote. Unachopaswa Hassan, ondoa hofu, ondoa mashaka. Rudi katika hali ile ile ambayo tulikuwa tumeelewana unatakiwa kuwa. Hii itakwenda, itakuwa vizuri. Manta hofu, ondoa mashaka kabisa.
Sawa.
Nenda kamuite shemeji yako.
Eh?
Nenda kamuite shemeji yako.
Hassan, usilie. Unadhani ukiwa kwenye hali hiyo unapeleka atakuwa kwenye hali gani? Sisi tunakutegemea wewe ndugu yangu.
Shemeji, naomba kanionyeshe mume wangu, mimi siamini kama amefariki. Jamani.
Basi shemeji, basi. Basi shemeji.
Mume wangu, kwani umekufa? Mtihani jamani. Umenitia mtihani, nitajibu nini mbele ya Mwenyezi Mungu mimi? Mtihani mimi. Mtihani. Mtihani mbele ya Mwenyezi Mungu mimi nitamjibu nini? Amka nikwambie nina siri ndani ya moyo wangu mimi jamani. Nina mimba. Nani atasamea mimi? Mimi nina mimba mume wangu bwana. Mimba si ya kwako, ni ya Hassan. Ni ya rafiki yako Hassan mimi jamani. Alhamdulillah.
Hussein!
Mume wangu anaamka.
Hussein! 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 Hussein!
Mume wangu anaamka.
Hussein!
Mume wangu anafufuka.
Hussein!
Mume wangu. Mume wangu.
Hussein! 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 Umefanya nini?
Mume wangu ameamka.
Hussein! Hussein!
Mume
Hussein! Doctor! Doctor!
wangu.
Twende doctor.
Huku sio bure. Kutakuwa na tatizo kubwa sana limetokea.
Ni kweli inaonekana kuna tatizo limetokea huko.
Lazima, lazima.
Sasa ngoja niende basi.
Sasa unakwenda wapi ya Guruva?
Nitaka nikajue kinachoendelea.
Usiwaingilie na shughuli zao. Wao si wametuona hapa? Wangekuja kama mradi kwamba hatuhitajiki tuwasubiri kwanza. Tuje kutuambia. Tusubiri tu kwanza. Lakini hali sio nzuri.
Hussein, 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 doctor. Doctor.
Hussein, mimi Hassan, Hussein, amka. Acha masiara yako bwana. Basi mama tulipanga tu jamani, Hussein bwana, si ashakwisha haya. Amka Hussein. Hussein,
Mmefanya nini?
Mume wangu aliamka.
Amka.
Umepokea sumu?
Hapana.
Hussein.
Hussein, Hussein.
Nyie. Mtafungwa. Mtafungwa.
Hapana, dokta.
Mnataka mimi nifungwe?
Tusaidie dokta, tusaidie. Tusaidie dokta.
Sio tu wazuri mtafungwa.
Tusaidie dokta. Dokta.
Mimi naomba mtu atoke leo usiku, leo hii atoke. Kwa sababu mimi mtakunilipia maisha. Watu kibao hapo watafukuzwa kazi, sawa? Na mimi mwenyewe nitaenda kupanga watu watafungwa. Yule mtu hapa hivi hana kadi, hana kidhibiti chochote, hana kielelezo chochote. Unafikiri mimi nitaenda wapi? Nachokuomba muda huu mkamtoe, sawa? Sina zaidi mkamtoe, sawa? Ameingia hapa bila kadi, bila chochote.
Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Bosi, mbona sielewelewi hapa, kuna tatizo gani?
Ndio.
Mbona una kama mauzauza tu?
Ya Guruva, mimi nadhani huku ndani kutakuwa na tatizo ambalo linaletwa na Hassan. Hassan anaweza kuwa amezimia kule ndani. Na hiyo yote itakuwa imetokana na urafiki wa jinsi walivyokuwa. So unakumbuka jinsi alivyokuwa amechangiwa pale hospitali? Basi lazima kuna kitu kimetokea huko ndani.
Mkweli.
Yeah.
Sasa na kama hawajakuwa makini tunaweza tukampoteza na Hassan ujue. Kwa sababu kwa dalili zinavyoonekana, haya mambo yanavyoenda haya, atakuja kuleta madhara baadaye.
Na huu utakuwa msiba juu ya msiba. Na baya zaidi hata hawaji kutuletea taarifa kuna mambo gani huko ndani. Kwa sababu kama unavyojua kampuni yangu ndio inatakiwa ihandle kila kitu hapa. Ichukue uzito wote wa mambo. Sasa ajabu hata yule mjomba wake akasema tusubiri atuletee taarifa naye kapotea.
Mjomba wake sio mwe midevu yule.
Huyo huyo.
Watu midevu wana taratibu zao.
Sasa mimi sijakataa kuhusu taratibu zao, waendelee, lakini watuletee taarifa ili na sisi tuanze michakato ya kushughulikia mambo haya.
Labda tiendelee kuvumilia vumilia. Anaweza akaja akatuambia chochote kinachoendelea huko.
Kitu gani kinaendelea kati yenu wewe na Hussein? Mbona sielewi? Ninachofahamu mimi haka ni kamchezo tu. Nimezungumza na Hussein atakacheza haka kamchezo. Leo mnanipigia simu kwa Hussein amekufa kweli? Jomba. Ah!
Ni kweli mjomba. Maagizo yote mjomba uliozungumza yale yote tuliyafanyia kazi. Mimi baada ya kutoka nje narudi ndani namuona Hussein anarusha miguu na macho yake pia yanabadilika badilika. Mara na kakata ghafla. Maana yake alikuwa tayari kashafariki dunia hapo.
Allahu Akbar. Hassan. Hassan. Mimi mpaka naagiza Hussein maiti yake iletwe hapa nyumbani. Bado najua ni mchezo. Naumia.
Basi mjomba.
Nimepoteza jembe mjomba.
Najua.
Hussein.
Najua.
Moyo wangu unashindwa kuvumilia mjomba. Mjomba. Mimi ndo niliyemlea Hussein tangia akiwa mdogo. Nimeachiwa na marehemu mama yake. Tangia nimlee sikuwahi kusikia akiumwa labda pressure. Hakuwahi kuniambia na shinikizo la damu.
Leo tu kirahisi mjomba unaniambia Hussein amekufa kweli? Tena ghafla.
Ni kweli kabisa. Hajawahi kuumwa ugonjwa wote ule Hussein. Lakini kwa hili mimi nashangaa.
Hassan. Siku zote sikubali kushindwa, si mshindani. Mimi nakubali. Nimeshindwa mimi. Nimeshindwa. Kweli Hussein amekufa. Kweli. Tukubali matokeo kuwa tumefiwa. Maana huko nje kuna watu wengi wanasubiri sisi tuwaambie nini kinaendelea kuhusu mazishi ya Hussein. Hassan, nikuombe kitu mjomba. Kwa sasa ubaki kumwandaa Hussein, uweze kumtoa hizi nguo alizo nazo ili aweze kubaki na shuka tu akiwa amefunikwa. Na mimi niende nikaandae chumba ambacho tutaweka kitanda na kumkafini marehemu. Inshallah Baba Majaliwa tufanye mazishi.
Inshallah. Hapana. Hapana mjomba. Mjomba, umenipa jambo gumu sana. Mimi mjomba, tangu nizaliwe mjomba, sijawahi kugusa hata maiti mjomba. Leo nitafanyaje mjomba kwa mtu ambaye namjua na mtu ambaye ni rafiki yangu kama ndugu yangu? Ni mtu ambaye tulioshibana sana mjomba. Mjomba, kwa mjomba sitoweza mjomba, mjomba naomba unisamehe mjomba. Sasa mjomba.
Hassan, naomba nisikilize vizuri. Wewe ni mtoto wa Kiislamu. Hii ni aibu kusema hukuwahi kugusa maiti na umri huu. Fahamu kuwa mwanadamu anapokuwa yuko hai, siri zake nyingi anastiriwa na mkewe, ila mauti ukimkuta, siri hizi hustiriwa na mtu wa karibu. Mwingine anapokuwa anakata roho, haja ndogo inamtoka, mwingine anatokwa na haja kubwa. Hii ni aibu, na mtu wa kustiri aibu hii ni ndugu yake wa karibu. Hoseni hana kaka, Hoseni hana mdogo wa kiume kuwa na rika la kuweza kumwandaa. Hoseni yupo kama alivyo. Wewe sasa si rafiki, wewe ndiye ndugu wa kumwandaa Hoseni. Mimi ni mjomba, siwezi,
Allahu Akbar.
siwezi.
Allahu Akbar.
Sema inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kulifanya hilo.
Insha Allah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitajitahidi. Mjomba, nimekuelewa mjomba. Nitajitahidi mjomba. Nitajitahidi mjomba.
Hassan, kaza moyo mwanangu, useme inshallah Mwenyezi Mungu akupe nguvu uweze kulifanya hilo.
Inshallah.
Acha na mimi nikaandae chumba ambacho tutamweka marehemu.
Hussein. Hussein, mimi rafiki yako Hussein. Niachie Hussein. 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 Niachie. Mjomba. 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 Mjomba.
Eh?
Mimi yale maagizo ambayo unanipa nimfungue shati na shaka nishika.
Wewe.
Niache Hussein. Hussein.
Wewe. Ah. Mjomba, lakini mbona huyu amekufa?
Kanishika mjomba. Mjomba. Mwambie mjomba sini aniachie mjomba. Aniachie tu mjomba. Mjomba, mimi kosa langu mjomba kuja kumvua shati. Au alikuwa hataki mimi labda nimvue shati Hussein.
Nisikilize Hassan. Mimi ndo mjombake na Hussein. Tafadhali kama kuna lolote ulilozungumza baya kwake, naomba uniambie, usinifiche.
Nimefanya nini mimi lakini? Nimefanya nini? Kitu gani nilichokitenda kwake? Kanishika mkono hivi mjomba.
Hebu ngoja tuone.
Mjomba mwambie basi niachie.
Hassan. Hussein mjomba. Tafadhali mjomba. Naomba kama kuna lolote ulilozungumza baya Hassan, naomba umsamehe. Hassan ni rafiki yako, ni ndugu yako. Na ndio tumemteua akubadilishe nguo, wala kuona tukio lingine lolote baya. Hussein mwanangu, kumbuka wewe ni mwanadamu na umeumbwa na moyo, pia unaweza kusamehe Hussein. Hebu tazama Hussein, wewe uliibiwa wakati wa uhai wako na wezi wako ulikuwa unawafahamu, lakini ukawasamehe, ukuwapeleka hata polisi. Hussein, wewe ulisingiziwa kesi ya kutengenezwa, yote hayo uliweza kusamehe Hussein. Leo unashindwaje kumsamehe rafiki yako kipenzi? Tafadhali, niko chini ya miguu yako, niko chini ya miguu yako mjomba, tafadhali naomba umsamehe, naomba msamehe, tuelekee na mazishi. Hussein, tafadhali mwanangu, naomba tustiri na hii aibu mjomba. Watu wamejaa huko nje, wote wanatazama maiti yako, wewe unazikwaje? Watu wamesahau mengi uliyoyafanya Hussein. Najua tunategemea kuona wengi wanakuzungumzia kwa mazuri yako, ni wachache watakaozungumzia mabaya yako kwa kutokumwogopa Mungu. Hussein. Hassan, nisikilize Hassan. Naona hili swala limeshakuwa gumu na siku zote mficha uchi hazai. Nimeongea yaliyotoka moyoni mwangu, lakini naona hayakusaidia. Ngoja tutafute msaada tafadhali Hassan. Naomba nisubiri. Naomba nisubiri.
Mjomba unaniacha?
Hassan nisubiri, sikuache mjomba, nisubiri.
Mjomba unaniacha?
Mjomba anakuja mjomba.
Mjomba usinikimbie mjomba, mjomba rudi mjomba. Nimekaa muda mwingi sana hapa Hussein kwa ajili yako.
Bora mjomba ulipokuja mjomba. Niachie mpaka saa hizi mjomba.
Shehe wangu, hii ndio hali iliyopo.
Toba. Subhanallah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ewe Mwenyezi Mungu, tuepushe na balaa hili. Hili sio geni, hata kwenye vitabu lipo, ila leo ndio kwa mara kwanza naliona. Kijana, hebu eleza ukweli wako, ni nini tatizo haswa?
Hakuna chochote ambacho nilichokifanya. Hakuna.
Haujaongea neno baya kuhusu maiti?
Hakuna, hakuna.
Basi inshallah.
Naumia. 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 Naumia.
Fanya subra, fanya subra.
Niachie bwana, naumia, usisome. Naumia mimi, naumia.
Sawa, jikaze.
Naumia. Naumia, naumia, acha kusoma, acha kusoma.
Pole. Kwa hili la dua haiwezekani, itabidi tutumie njia nyingine.
Shehe wangu, sisi tumekuita tusaidiane mawazo. Na hii njia unayozungumza wala tuifahamu. Ni ipi tena?
Kuna kisa kimoja maarufu sana kilimtokea mama mmoja, alimsimanga maiti wakati wa kumkafini. Hukumu yake ilibidi achapwe bakora 100. Inabidi na huyu kijana achapwe bakora 100.
Mimi?
Ndio.
Ah. Haiwezekani jamani. Mtaniua, mtaniua jamani, mtaniua mimi. She utaniua, utaniua.
Inawezekana hii ikawa ndio njia sahihi ya kulitatua hili tatizo.
Hussein, mimi ni rafiki yako Hassan.
Vitu vingi ulikuwa unanielekeza, ninapokosea unaniweka sawa, ninapopatia pia unaniambia hapo umepatia. Leo imekuwaje? Hussein, nanishika namna hii? Muda mwingi niko hapa, niachie. Sina baya nilokutendea, sina baya.
Jamani, fimbo tena za nini hizi?
Sasa unashangaa nini? Unashangaa fimbo kwa misiba ya Kiswahili?
Sasa jamani, sawa kweli jamani?
Sasa we Bigi, we katika umri wako huo umeshazuia misiba mingapi? Hii huu msiba wa Kiswahili, kuona vitu kama hivyo vya kimia, jambo ya kawaida hilo.
Haya, tusubirieni matokeo.
Sisi tuangalie tende tukampumzishe ndugu yetu, apumzike kwa amani, tuendelee na kazi zingine.
Hussein.
Hizo hapo fimbo.
Hata wewe jomba, hata wewe
Mjomba, hii ndio njia pekee ya kuweza kunusuru hii aibu. Au unataka sisi hapa tena tuje kuaibika mjomba?
Au mjomba, hizi ni njama hizi mjomba, au ni njama?
Hizi sio njama. Hebu jikaze Hasani, huko nje kuna watu kibao, au tuwaite wote wajae humu ndani waje kuiona hii aibu.
Nafedheheka mjomba, nafedheheka.
Ndio tulie uchapwe. Tuendelee shehe, tuendelee.
Basi basi. Basi bwana, nimechoka. Basi bwana. Basi bwana. Basi bwana. Mnaniua, mnaniua. Nakufa. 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 Nakufa mimi. Nakufa. Mjomba.
Weka mjomba.
Mjomba tayari zimetimia, mjomba zimetimia.
Hassan, tulia basi.
Hussein, nahukumiwa mbele yako Hussein.
Ah, ya groove, njoo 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 njoo. Sasa kuna mtu analia tena ndani. Eh.
Bosi huyo atakuwa ni Hassan huyo. Huyo atakuwa ni Hassan anamlilia rafiki yake. Unajua ule urafiki wao ulikuwa wa kama ndugu. Kwa sababu wale ulikuwa ukikaa hapa Hassan, hapa Hussein, hapa Hassan, lazima umie.
Nimetimia mambo yake, nimeshatimia mia.
Zima TV ya hizo mia.
Nimeshatimia mia.
Mmeachana makaliara.
Shehe. Mbona bado?
Hussein, Hussein, nishakupa bakola mia. Hussein, niachie basi. Haya. Angalia nguvu ya Mwenyezi Mungu. Mmenipa adhabu na mkono sijaachiwa. Sina kosa mjomba, sina kosa. Ndugu yangu, mimi nimekukosea nini? Niambie chochote ambacho mimi nimekukosea, nikuombe radhi, nikuombe msamaha. Nafedheheka mimi Hussein, nafedheheka, naibishwa mimi.
Hebu basi punguza sauti.
Punguza sauti, naumia. Naumia, naumia. Hussein, naomba unisamehe kwa chochote ambacho nimekutendea. Sina kosa, lakini juu yako sina kosa, sina kosa.
Shehe wangu, hili limeshashindikana. Ila nami nina wazo. Kwa nini tusimkate huyu maiti mkono wake ili kuweza kuistiri hii aibu? Na mimi ndiye mjomba huyu marehemu. Na mimi ndiye mjomba wa huyu maiti. Sidhani kama kuna mwingine yoyote atakayeweza kuijua siri hii baina ya sisi tulioko hapa watatu.
Sasa jamani, maiti akikatwa mkono wake, mimi nitakusema ndio na mikono mitatu.
Haitowezekana. Tukimkata maiti mkono, tutakuwa tumempunguzia kiungo cha mwili wake. Na kesho kwa Mwenyezi Mungu itabidi tuna swala la kwenda kujibu, kwa sababu amekufa na viungo vyake kamili.
Basi tuukate mkono wa Bwana Hasani ili tuweze kuokoa hili swala likaisha kwa haraka.
Hilo pia litowezekana, maana tukimkata Hassan mkono itakuwa tumemwongezea maiti mkono wa tatu. Tutamzikaje na kiungo cha ziada? Vile vile kwa Allah tutakuwa na swala la kujibu.
Shehe wangu, kila tulilolifanya mimi naona tumekwama. Mimi nafikiria tumuite mke wa marehemu Hussein ili aje tusaidiane mawazo. Huenda kuna kumbukumbu kati ya maisha yao yeye na mumewe. Labda aliwahi kumwambia Hassan amemkosea naye akawa amejisahau. Basi inshallah atakapotoa kumbukumbu hiyo, huenda hili likawezekana kutatuka.
Hilo halina neno. Tunaweza tukapata swala la ufumbuzi hapa inshallah.
Pole mama. Pole mwanangu, pole. Pole mwanangu, pole. Mwanangu, Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti mwanangu. Nimeadhirika. Nimeadhirika jamani mweze. Nimeadhirika mwenzenu mie. Nimeadhirika mwenzenu mie. Pole mama. Pole mwanangu. Pole mama, ndio kubwa mwanangu. Mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Mwanangu mie alikuwa ananisaidia mie. Nitasaidiwa na nani mwenzenu mie? Nitasaidiwa na nani mwenzenu mie? Pole mama. Pole mama. Pole jirani yangu, pole. Pole jirani yangu, pole. Kazi ya Mungu mwanangu, jikaze. Kazi ya Mungu mama.
Kina mama, sisi tumewaita. Wito wetu haswa ni kulingana na hili swala lililojitokeza huko ndani. Tunaweza kusema hii ni aibu, ni aibu ya kifamilia. Na siku zote wa kuistiri aibu hii ni sisi wenyewe familia. Kiukweli imejitokeza hali ya sintofahamu wakati Bwana Hassan akimbadilisha nguo Bwana Hussein. Kama ilivyo kawaida, maiti inapokuwa inahitajika kubadilishwa nguo ili ifunikwe shuka na kuwekwa kwenye kitanda kwa sababu ya swala zima la kumkafini. Hali ya sintofahamu kama mnavyoona, Bwana Hussein amemshika mkono Hassan. Subhanallah. Huu ni mtihani. Tumejaribu kutumia njia za aina mbalimbali mpaka kwenda kumuita shehe hapa aje angalau tusaidiane katika hili, lakini tumeshindwa kulipatia ufumbuzi swala hili. Kama mnavyoona mpaka fimbo zimetumika, hatukuweza kuambua chochote. Kwa hiyo imekuwa vizuri pia mke wa Hassan nayo ameingia humu ndani. Kubwa haswa, inawezekana kipindi cha uhai wa Bwana Hussein na rafiki yake huyu Bwana Hassan, kama walikwazana ama ukasikia siku waligombana, basi inshallah hii ndo nafasi ya kuzungumza ukweli. Mara wanasema kuru haki la ukana mura. Tuseme tusifiche, wakati mwingine hayo ndio yanasababisha.
Kwa mimi ninavyojua, Hussein pamoja na mume wangu hawajawahi kugombana, isipokuwa walikwazana kidogo tu hapo nyuma na walimaliza tatizo lao.
Mama, una uhakika kabisa hakuna tatizo lolote tofauti na hicho ulichokizungumza?
Hapana anko.
Haya, maana usione naliulizia sana kuliwekea mkazo. Hili ni tatizo na tatizo hili linaashiria jambo. Bariki mama.
Na mjomba.
Wanasema siku zote kuwa msema ukweli yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Hili ni tatizo. Alikadhalika na wewe pia ni mke wa marehemu Huseni. Unafahamu urafiki wa Huseni na Hasani enzi za uhai wa huyu mume wa Huseni. Kama kipo unachokifahamu, kama walikopeshana hawakulipana ikafikia wakati wakawekeana visasi, kama siku chochote unachofahamu ambacho kilikuwa tatizo kwao, mama tuambie, hata kama wanadaiana usifiche. Hebu tuambie tuweze kutatua hili tatizo mama.
Mjomba.
Na mama, punguza kulia.
Nimeumbuka mimi.
Mama, hii ukumbuka peke yako, tumeumbuka sote familia nzima.
Nimeumbuka jamani.
Mimi ndo mjomba. Hebu fikiria mimi nakopita kunaumbukaje? Sema mama.
Mjomba, sio kweli mpenzi wa Mungu.
Sana.
Ninachokikumbuka mimi mjomba, siku moja.
Karibu.
Pole shemeji.
Asante. Karibu shemeji.
Asante shemeji. Shemeji, unaogopa nini shemeji?
Radi.
Ni hali ya kawaida shemeji.
Hapana, mimi naogopa sana.
Basi shemeji, wewe ingia ndani kapumzike, mimi nitamsubiri hostel.
Hapana, siwezi kwenda ndani peke yangu, naogopa.
Usiogope shemeji, taidi.
Hapana, hapana shemeji.
Shemeji, nenda ndani shemeji, kapumzike tu.
Ha, kumbe ndio maana.
Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu.
Mke wangu, nakuomba radhi kwa yote ambayo binafsi amejitokeza. Mke wangu, naomba unisamehe. Wewe ndio kila kitu juu yangu mke wangu. Kwa hichi ambacho binafsi baba nimekifanya ni shetani, ni ibilisi tu. Lakini mke wangu, nakuomba radhi. Wewe ndio mke wangu wa kipekee, ndio mke wangu ninayekupenda. Naomba usinichukie. Mke wangu, wewe ndio kila kitu juu yangu. Nakupenda. Nijibu basi. Naomba unijibu nami nijione kabisa kuwa mtu mwenye furaha. Nijione kabisa kuwa kweli mke wangu umenisamehe. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu nawe umekufa, mke wangu nawe umekufa, mke wangu umekufa, mke wangu.
Tunu!
Mke wangu. Mjomba, mke wangu, mjomba. Mke wangu, mke wangu nawe umekufa. Mungu wewe.
Inna lillahi. Mjomba.
Mke wangu. Mke wangu amka, mke wangu amka, amka.
Hassan, hebu tulia basi kwanza. Tulia basi kwanza mjomba.
Mke wangu, mke wangu. Mke wangu nimekosea nini mke wangu? Nisamehe, nisamehe mimi mke wangu, nisamehe.
Hebu Hassan wewe, Hassan wewe. Hassan. Hassan, tulia basi. Tulia. Hassan. Tulia basi Hassan.
Niache, niache, niache.
Hassan tulia.
Niache, niache.